Unaandika meseji ndefu ila mwenzako anakujibu kwa kifupi. Unamwambia nakupenda wala ajali, anaishia kujibu thanks. Unapiga simu anakata, akipokea anasema subiri niko bize nitakucheki nkitulia. Unasubiri siku nzima auoni meseji wala simu yake ikiingia. Ah, yani mapenzi. Unamwita majina yote ya mapenzi na mahaba, ila mwenzako anatuma meseji kavu, tadhani nenda kwa baba. Ni mapenzi. Ah, yanaanza kama maua, yanapendeza, yanavutia. Yani katika muda huo hatuwezi kuona na hata kusikia. Moyo unashika hatamu na akili inalala kabisa, inasinzia. Haishangazi kumwona mtu nyanya anazita bamia. Na ukitaka vita tatu wenenda ukajaribu kumwambia ni mapenzi. Sikutaki, sikupendi, waziwazi na kwa pia. Wewe ndio chanzo cha migogoro na machafuko ya dunia. Tazama, umefanya juzi yule dada achomewe kwenye gunia. Ni mapenzi. Ah. Mapenzi, unataka nini? Tuweke bayana kabisa, maana tujui tunapokwama na tumeshachoka visa. Mapenzi, tupe kanuni, tupe vigezo na masharti tunavyopaswa kuzingatia, ili siku yakitushinda tusije kuweka wewe kwenye hatia. Maumivu makali yananchoma, naanza kuhema nusu nusu. Na kuomba Mungu fanya jambo na haya mambo usiendelee kuyaruhusu, inaumiza. Yule alopendwa jana akawa anapigwa busu, leo zinakuja habari alompenda amemchoma visu. Ni mapenzi. Ah, mapenzi. Ah, yani mapenzi. Ah. Na kuuliza mapenzi, kwa nini una uzuri wa mkakasi? Na kuuliza mapenzi, kwa nini wewe ndio chanzo cha maasi? Kwa nini badala ya upendo umekuwa chanzo cha mauaji na visasi? Hivi unapata faida gani tunapojinyonga au kupigana risasi? Mapenzi yanatesa wote, wenye hekima, masikini, matajiri na wasomi. Na sijui yanatupa nini, maana licha ya maumivu lakini bado hatukomi. Mapenzi ni majanga zaidi ya kimbunga cha tsunami. Tafakari anacho hadi Bill Gates, sembuse wewe na mimi. Ah, yani mapenzi. Nakuuliza mapenzi, kwa nini una mwendo wa kupituka? Sema basi, unapenda kunyoa ama unapenda kusuka? Mapenzi, una safari ndefu ambayo wengi sema kweli tushachoka, ila mapenzi tafadhali mrudishe baba nyumbani, familia inateseka. Ama kweli ukiacha kifo, mapenzi hayana huruma, na tena hayawapendi zaidi wale ambao wanajituma. Yana urafiki na usaliti, na ndiye ambaye anamtuma. Mapenzi umekuwa wimbo kila siku kila juma, ila mapenzi kuhusu mimi sikutaki kabisa na sitaki kukusikia. Kwa mateso ulionipa ni siku nyingi, moyo wangu shajifia, mwili una ganzi, nimebaki kasa nam, nimebaki sina hisia. Mapenzi cheza mbali na mimi, usije ukanipa kesi na kuambia hivi. Mapenzi, kwa nini usikutanishe ambao kweli wanapendana? Tumechoka visanga, leo mapenzi alafu kesho tunagombana. Mapenzi, nakupa onyo, usiombe siku mimi na wewe tukakutana, na kuahidi nitachokufanya dunia itanipa laana. Haiwezekani. Nampenda anipendi kwamba nampenda mwingine ambaye pia mpendi yeye, naye anampenda mwingine, na mwingine na mwingine tena anampenda mwingine. Yani mapenzi yana makusudi, wala sio kitu kingine. Haiwezekani kila siku wanaopendwa ni wengine. Sana sema msinite tena Magambo, naomba mnite mwingine, angalau nami nipendwe kwenye kundi la wengine. Amen. Ah, mapenzi, mapenzi.
Heri pazia hili lingeanzia juu kushuka chini, lakini pazia hili limeanzia chini kupanda juu. Ina maana kuna mtu kalichana. Kwa nini bado mpo kwenye maswali? Hakika Unitalent msimu wa tatu tayari umerudi. Odio odio mama o. Odio odio mama eh. We mnaonaje, mnaonaje? Jamani mnaonaje, mnaonaje?